Allahi wabarakatuh. Okay, nikukaribishe katika kipindi chetu cha kujifunza vitu mbalimbali tukiwa katika Islamic Lecture channel yetu ya YouTube. Leo tuna jambo zuri ambalo tunakwenda kujifunza. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinavyokuwa tayari. Upo tayari? Okay, twende moja kwa moja. Ni kitu gani tunakwenda kujifunza si leo? Tunakwenda kujifunza hukumu ya masuala ya mada katika Qur-an. Mada gani tunajifunza? Tunajifunza mada tunaitwa jaiz munfasil, ndio tunakwenda kujifunza. Tutatumia mifano wa aya mbalimbali kama mbili tatu hivi, kisha utachukua mfano huo uende kufanyia kazi katika Qur-an, utaangalia matokeo yake. Okay, tuanze. Kwanza, utaijuaje ni mada jaiz munfasil? Ni ile hali katika Qur-an inapokuja aya ambayo imeishia, yani mfano katika aya kuna neno limeishiwa na herufi ya mada. Tukisema herufi za mada ni tatu, tuna alif, ya na waw. Sasa neno fulani limeishiwa na herufi ya mada, aidha katika kwa herufi ya alif, ya au waw. Kisha neno linalofuata ikaja herufi ya nini, ikaja nini? Hamza. Hamza ni maana ifahamu sawa, aidha itakuwa ni ile alif imeandikwa hamza kwa juu au kaja hamza kama hamza, sawa. Itakuja hali kama hiyo hapo, neno limeishia hapa na hapa ikaja hamza nyingine, hiyo hukumu yake tunavuta haraka nne au za kuunganisha kwa haraka ngapi? Tano. Okay, basi tuende moja kwa moja tukaangalie mifano katika Qur-ani. Tutaanza na mfano rahisi sana katika sura Kauthar. Inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kauthar. Angalia, inna unahifadhi hapo, ndio tumepata sehemu tushadini hapo inna a, kwa sababu inna imeshona alif ambayo ni herufi ya mada, kisha ikaja hamza ambapo tumezungumzia. Itakuja hali kama hiyo hapo, tunavuta haraka nne. Kwa tutasema hivi: inna a'tainaka al-kauthar. Badala ya kusoma inna a'tainaka utakuwa umefanya makosa, inabidi kiusahihi usome hivi inna a'tainaka al-kauthar. Lakini ukisimama mfano hapa inna alafu kaja kuonyesha a'tainaka, hapo unavuta haraka mbili, kwa sababu herufi ni herufi za mada, kazi yake tabi'i tunavuta ni haraka hizi mbili. Ikiwa utaunganisha ndo kama hivi. Mfano mwingine tu tukaangalia katika suratu Hashr, nasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un. Oh, look at hapo, bari'un minka inni akhafu Allah, inni akha. Mfano mwingine hapo, inni akhafu Allah rabbal alamin. Na moto tunaelewa. Kwa hapo tunasema katika sura Hashr, katika aya tunaangalia sehemu gani? Inni akhafu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Na imani utakuwa umenifahamu zaidi tena sana sana. Kama utakuwa na swali na shida, tutafuta namba 0674 903 533 au 0785 766 703. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa kutoka Islamic Lecture katika hichi kipindi cha Qur-ani, tujifunze Qur-ani kwa baadhi ya hukumu mbalimbali. Sina la ziada, nisema asalama ila liqa.